Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Saudia yapewa idhini kuendesha bandari ya Bagamoyo. Hii ni taarifa kubwa Tanzania. Serikali ya Tanzania imeipa kampuni ya uwekezaji na maendeleo ya Saudi Arabia SAIDIC haki ya uendeshaji na usimamizi wa bandari ya Tanzania. Taarifa zilizotolewa na shirika la habari la Saudi SPA likimnukuu mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya wafanyabiashara wa Saudi Hassan Al Huwaizi imesema idhini hiyo ni sehemu ya mradi wa East Gateway wa SAIDC ambao unalenga kukuza biashara na uwekezaji katika eneo la Afrika Mashariki. Hatua hiyo itaongeza nafasi ya Saudi Arabia kama mhimili mkuu wa maendeleo ya uchumi wa dunia, kuvutia uwekezaji mkubwa wa kigeni hasa barani Afrika na kuimarisha uwezo wake wa kimkakati katika usafirishaji wa bidhaa zake kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Katika kongamano la kibiashara kati ya Saudi Arabia na Tanzania ambalo limefanyika kwa msaada wa vyama vya wafanyabiashara wa Saudi, ufalme huo umechukua hatua ya kimkakati kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na Zanzibar pamoja na kutafuta fursa mpya za uwekezaji katika ukanda huu. Hatua hiyo ni sehemu ya mkakati mpana wa Saudi Arabia wa kupanua uwepo wake katika masoko ya Afrika. Bandari ya Bagamoyo inashikilia thamani kubwa ya kimkakati kwa Saudi Arabia, kwani inatarajiwa kuwa lengo kuu la biashara kwa Afrika Mashariki. Bandari hii itarahisisha biashara kwa Tanzania pamoja na nchi jirani na kuwa kitovu cha usafirishaji wa malighafi na rasilimali za asili kutoka Afrika kwenda duniani sambamba na kuingiza bidhaa kutoka nje kuja barani Afrika. Hii ni taarifa kubwa kama nilivyokuambia, makubaliano hayo ambayo yamekamilishwa wakati wa ziara ya ujumbe wa wafanyabiashara wa Saudi Arabia nchini Tanzania ambao umelenga kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya mataifa hayo mawili, Tanzania na Saudi Arabia. Lakini pia serikali ya Tanzania iliipatia kampuni ya uwekezaji wa maendeleo ya Saudi Arabia, Saudia SAIDC, idhini ya upataji na ununuzi wa bandari hiyo kama sehemu ya mradi wa East Gateway Project ambao unalenga katika kupanua biashara katika Afrika ya Mashariki. Ukipita katika mtandao wa Twitter imekuwa ni mada kubwa mno, watu wengi wakiandika na kuchambua hiki ambacho kinaendelea Tanzania. Martin Maranja Masese ni miongoni mwa watu ambao wamechambua na kuwafungua Watanzania akili kwa hiki ambacho kimetokea. Kupitia akaunti yake ya X, Martin Maranja Masese ameandika, Saudi Arabia wanachukua bandari ya Bagamoyo. Saudi Arabia imetangaza kuchukua bandari ya Bagamoyo iliyopo ardhi ya Tanzania kama sehemu ya mradi wake unaoitwa East Gate. Mradi huo wa Saudi Arabia unaoitwa East Gate unalenga kuimarisha nafasi ya eneo la bandari kama kitovu cha biashara duniani. Uwekezaji huo katika bandari ya Bagamoyo unalenga kuleta uchumi mseto na kufungua masoko mapya kwa mauzo ya nje ya Saudi. Eneo la mradi ni hekta 887 na kuifanya kuwa moja ya miradi mikubwa ya bandari katika kanda na eneo maalum la viwanda hekta 2200. Fursa za uwekezaji eneo hilo zitatolewa kwa makampuni ya Saudi Arabia katika sekta kama usafiri wa bandari, vifaa, nishati pamoja na madini. Bandari itatumika kama kituo cha masoko kwa ajili ya kusafirisha bidhaa za Saudia, hasa mafuta na mafuta ya petroli kwa masoko ya Afrika. Lakini serikali ya Tanzania haijaweka wazi mkataba wa uuzaji huo wa bandari ya Bagamoyo kwa Saudi Arabia au kujadiliwa bungeni. Mradi huo wa bandari ya Bagamoyo haujaelezwa umeuzwa kwa Saudi Arabia kwa muda wa miaka mingapi na kwa gharama za kiasi gani. Serikali ya Tanzania kupitia TPA mwaka 2024 na mwaka 2025 ilitenga shilingi bilioni 22 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo. Zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 10, takriban Tanzania shilingi bilioni trilioni 23 zilitarajiwa kutumika katika ujenzi huo ambao utahusisha ujenzi wa bandari yenyewe. Ujenzi utahusisha kituo cha usafirishaji wa mizigo kwenye eneo la hekta 887, eneo maalum la viwanda lenye ukubwa wa hekta 2200.
Serikali kupitia mamlaka bandari TPA imekamilisha kulipa fidia kwa wananchi wanaopisha mradi mkubwa wa hekta 887. Wazo la ujenzi wa bandari ya Bagamoyo lilianza na mpango uliobuniwa na serikali ya Tanzania mwaka 2004 ulioitwa Tanzania Mini Tiger 2020. Mradi wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ulilenga nchi yenye uchumi wa Tiger kupitia viwanda kuzalisha bidhaa zitakazouzwa nje. Ulisukumwa na mafanikio yaliyopatikana katika nchi zinazoitwa Four Asian Tigers ambazo ni Korea Kusini, Hong Kong, Taiwan pamoja na Singapore. Mradi wa bandari ya Bagamoyo ulianza kutekelezwa mwaka 2005 ambapo ulilenga kuendeleza kilimo, elimu, barabara, maji na uwekezaji. Kipindi cha majaribio kati ya mwaka 2005 mpaka mwaka 2020 ulipaswa kuhusisha ujenzi wa kanda maalum za kiuchumi ZEZ. Ukanda maalum wa kiuchumi wa Bagamoyo ukawekewa misingi na bandari ya Bagamoyo ilipoonekana ni jambo linalohitajika. Ujenzi ulizinduliwa mwaka 2015 na Jakaya Mrisho Kikwete, ukasitishwa mwaka 2019 na Magufuli kwa madai ya kuwepo kwa masharti magumu ya mwekezaji. Masharti hayo, baada ya bandari kukamilika, Tanzania haitaruhusiwa kujenga na kuendeleza bandari yoyote pwani ya bahari ya Hindi. Mamlaka Mapato Tanzania TRA kutotakiwa kwenda kukusanya ushuru au kodi kwenye eneo la bandari na kutafuta na kutaka wapewe hakikisho la miaka 33. Huku wawekezaji hao wangeweza kumiliki ardhi hiyo kwa hati ya miaka 99 pamoja na kutoruhusiwa kuulizwa nani anamiliki eneo. Swali ni je, masharti hayo ya uwekezaji ambayo yalionekana ni magumu na ajabu kutekelezwa na John Magufuli ndiyo yametumika sasa? Je, bunge limepata nafasi ya kujadili masharti ya uwekezaji na uendelezaji wa mradi wa bandari Bagamoyo? Bunge la ngapi na kikao gani? Serikali iliamua ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ambao ulianza mwaka 2023, mwaka 2024 usimamiwe na kutekelezwa na mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA. Nini kimewafanya TPA na serikali mwaka 2024 2025 mwezi wa pili tu kuwapa Saudi Arabia bandari ya Bagamoyo ambayo tumewekeza fedha tayari? Sijaona mkataba, lakini kama ni kweli hayo masharti yapo, ni muhimu yakawekwa kwenye mjadala wa Tanzania wote wajadili masharti. Binafsi nafahamu mwekezaji kutoa matilioni ya shilingi bila kunufaika kwa namna yoyote, sidhani kama ni rahisi, haiwezekani kabisa. Martin Maranja Masese Mtikila amemaliza kuandika hivyo akihoji hapo maswali na kuchambua kinachoendelea katika bandari hiyo ya Bagamoyo. Lakini pia kwa upande wake Maria Sarungi ambaye tumeshuhudia siku za hivi karibuni alitekwa akiwa Kenya, aliandika hivi: Watanganyika waliopo Chama cha Mapinduzi, mko na akili sawa kweli? Mbona Zanzibar hawajauza bandari lao na wana maelewano kutafuta fursa Bagamoyo? Mmewazuia ili wasafirishe malighafi na rasilimali za Afrika ikiwemo Congo DRC kupitia bandari yetu. Bagamoyo ilitumika na Waarabu kusafirisha watumwa na pembe za ndovu na ilikuwa njia na bandari muhimu ya East Africa Slave Trade. Leo mnaturudisha huko kwa kuwapa access Waarabu kubeba rasilimali. Hivi nchi hii ina usalama na intelligence? JWTZ mpo na mnaangalia tu? Ameandika hivyo Maria Sarungi, lakini pia akarudia tena na kuandika kwamba hawa Watanzania waliopo kwenye hii picha watuletee watueleze wanatoaje bandari ya Bagamoyo bila taarifa kwa umma. Sasa tutawasakama wote hadi mtie akili, mnauzaje rasilimali zetu kiholela kwa nchi ngeni? Na hapa inasema ni acquisition sio lease, yani wameinunua. Hiki ndicho alichokiandika hapa Maria, lakini pia kama unavyoona hapa akamtagi wakili Boniface Mwabukusi na kuandika kaka, hii inahitaji ufuatiliaji mkubwa, ila akamalizia kuweka hashtag ya tutaelewana tu. Huyo ni Maria Sarungi, lakini pia watu wengi wameandika. Sativa pia akaandika kwamba bandari ya Bagamoyo imeuzwa, wakoloni weusi wametuuza rasmi kwa Waarabu.
Taifa limerudi utumwani rasmi, tuendelee kuwachekea. Riposti 200 aliandika hapa Sativa ambaye tunamfahamu alipata umaarufu mkubwa baada ya kutekwa na kupatikana akiwa Katavi. Lakini pia Ntobi akaandika leo rasmi wajomba wa Arabu wamepewa bandari ya Bagamoyo, ila mzee wa Iga Mwabukusi amekaa kimya. Hiki ndicho alichokiandika hapa Ntobi kwamba leo Waarabu hawa wamepewa rasmi bandari, lakini mzee wa Iga Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS amekaa kimya. Lakini pia mwingine akaposti hapa anaitwa King Asenga kwamba Watanganyika mnaibiwa bado mmelala fofofo. Akaandika kwamba bandari mbuga zinapewa wazungu, Waarabu wazawa mpo wapi? Mmekufa mpo hai? Hakika inashangaza, AMKENI Watanganyika mnaibiwa. Kusini mpaka kaskazini, mashariki mpaka magharibi, la mgambo limelia, kumekucha Watanganyika. Safari imeshaanzishwa, Chadema kumeamka kuaminika, mnasubiri nini tena Watanganyika? Amkeni tuungane kuwaangusha adui yetu. Lakini pia akasema hii haikubaliki, amkeni tunaibiwa. Wengi wametoa maoni yao, lakini pia tunaliacha kwako, tuachie maoni yako na mtazamo wako, huku tukusubiria zaidi kuona serikali watakuja na ufafanuzi gani, bunge kama lilijadili, lakini pia je, wamechukua bandari hiyo kwa mkataba wa muda gani? Tutakuhabarisha hapa kubwa zaidi. Endelea kukaa karibu nasi usipitwe na taarifa zetu mbalimbali, lakini kubwa zaidi tuachie maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea katika bandari ya Bagamoyo, na usisite kutoa maoni yako kama Mtanzania kupitia comment section.